Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhathu ala al-infaqi, himizo juu ya kutoa, himizo juu ya kutoa, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu,
85, nenda kakoro.
wa adamul ishghali, na kutojishughulisha, bil amwali, kwa mali, wal auladi, na watoto. Kwa hiyo kipengele cha leo anwani yake himizo juu ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu na kutojishughulisha kutafuta mali na kutafuta watoto. Yaani kaacha yale mambo ya muhimu kajishughulisha na mambo hayo ya lagha, kama alivyosema Mungu katika surati Takathur, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kumekushughulisheni nyinyi, ndo alhaf, alhaakum, kumekushughulisheni nyinyi kutafuta wingi wa mali mpaka mmeyaingia makaburi, mpaka mmeyazuru makaburi, nyinyi mnaendelea kutafuta nini? Wingi wa mali. Sasa huku ndiko kuliko kuwa kumekatazwa mtu akaamua kutafuta wingi wa mali tu, yakiamka mali na yeye, pesa na yeye, dunia na yeye, mpaka anakuja kuzinduka yupo kabrini.
Mmoja ana mtu mmoja tu
Kwa hiyo hapa Allah anatuambia, qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyie ambao mmeamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, ndio tunaambia waumini, la tulhikum amwalukum, zisikushughulisheni mali zenu. La tulhikum amwalukum, zisikushughulisheni mali zenu, wala auladukum, wala wasikushughulisheni watoto wenu, an dhikrillahi, kuacha kumtii Mwenyezi Mungu na kuacha kufanya ibada zake Mwenyezi Mungu, kuswali, kuhiji, kusoma Qur'ani na mengineyo, ndio katika ibada za nani? Za Allah. Kwa hiyo wala auladukum, wala kusikushughulisheni kutafuta watoto wenu huko, an dhikrillahi, mkaacha kumtii Mwenyezi Mungu na mkaacha kufanya ibada yake Mwenyezi Mungu, kumwabudia Mungu. Miongoni mwa ibada hizo ni kuswali, kuhiji, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka. Umeona? Wa man yaf'al dhalik, yule atakayefanya jambo hilo, yule atakayefanya jambo hilo, yani la kushughulika na kutafuta mali, la kushughulika na kutafuta watoto, akaacha kumtii nani? Allah, faulaika humul khasirun, kwa hiyo hao ndio wenye kupata hasara. Faulaika, hao, humul khasirun, ndio wenye kupata hasara. Hao ndio wenye kupata nini? Hasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni miongoni mwa vile tulivyokuruzukuni. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni miongoni mwa vile tulivyokuruzukuni. Sio vyote, kasema baadha, anasema hiyo min ni min baadhi, il baadhi, kwamba toeni baadhi ya vile tulivyokuruzukeni, tulivyokupeni, min qabli, kabla an yati ahadakumul maut, ya kumfika mmoja wenu umauti. Toeni katika ni baadhi ya vile tulivyokuruzukuni, min qabli an yati ahadakumul maut, Kabla hayajamfika mmoja wenu umauti, yani umauti hujamfika atoe. Sasa fayaqula rabbi, atasema Mola wangu. Sasa huyo mtu ambaye kaishi hapa anashughulika na mali, anashughulika na watoto mpaka anaingia kabrini. Sasa akiingia kabrini ndo anazinduka kwamba kumbe nilitakiwa nifanye jambo fulani. Fayaqulu rabbi, atasema Bwana wangu, laula akhartani, kwa nini usinicheleweshe mimi kidogo? Kwa nini usinicheleweshe mimi? Kwa nini usiniache mimi? Ila ajalin qarib, kwa muda kidogo, yani muda mfupi hivi. Kwa nini usinicheleweshe kidogo? Usiniache kidogo. Ila ajalin qarib, kwa muda kidogo, muda kidogo tu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasemaje? Hata idha jaa ahadahumul maut, mpaka utakapomfika mmoja wao mauti, qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, atasema Mola wangu nirejesheni duniani ili mimi nikafanye mema katika yale ambayo niliyoyaacha. Mwenyezi Mungu atamwambia hamna kurejeshwa leo, hakuna kurejeshwa, kwa sababu lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mungu hawezi kuichelewesha nafsi, yani kusema itakiwa ife leo alafu basi ngoja nitakuacha mpaka kesho kutwa ufe. Muda wake ukifika ndo ule ule. Kwa hiyo hapa atamtaka huyu mwanadamu kumwambia Allah, kwa nini usinicheleweshe mimi kwenye muda kidogo? Fa asaddaqa, nikatoa sadaka. Ndo hayo ambayo anayakumbuka sasa, anayakumbuka wakati yupo wapi? Kaburini. Nikatoa sadaka. Sasa hivi kama toa sadaka bwana, toa sadaka, mtu anaona hii ya kwangu ina mambo mengi. Wa akum minas salihin, na nikawa mimi katika watu wema. Kwa hiyo mimi nitakuwa duniani, kama nilikuwa na nyumba 10 nitatoa moja wakfu kwa ajili yako Allah. Nilikuwa na mali benki nitaenda kuzitoa kwa ajili yako. Haya anasema wakati maji yakishakuwa ya shingo, anakuwa tena muda huo hana. Sasa Allah atamwambia, na ndo tunaambiwa sisi, walan yuakhira Allahu nafsan, hatoichelewesha Mwenyezi Mungu kamwe nafsi yoyote ile. Kamwe Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote. Tulisoma matumizi ya lan. Idha jaa ajaluha, utakapokuja ule muda wake wa kuondoka hapa duniani. Yani mtu kaishi muda wake ukafika, alafu akataka apewe tena muda. La yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu kamwe haucheleweshi, acheleweshi nafsi ya mtu yoyote yule pindi utakapofika ule muda wake wa kufa. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi, ni mwenye habari kwa yale mnayoyatenda. Hizo zilikuwa ni aya tatu kuanzia aya ya 9 mpaka aya ya 11 ya suratu Al-Munafiqun. Sasa silatul ayati bima qabla, muunganiko wa aya kwa zile zilizokuwa nyuma yake. Muunganiko wa aya kwa zile zilizokuwa nyuma yake zinaunganikaje? Maana kule za nyuma zilikuwa zinazungumzia habari za wanafiki, wanavyozungumza kuhusu kuwaambia wanafiki wenzao wasitoe kuwapa wakina nani, wale ambao wanaokaa karibu na Mtume sallam. Sasa aya zinaunganikaje na kule? Anasema bayana Allahu subhanahu fil ayati sabiqa, amebainisha Mwenyezi Mungu mtu utukufu ni wake katika aya zilizotangulia huko nyuma. Sifati almunafiqin, amebainisha sifa za wanafiki. Wa a'malahum alqabiha, na amebainisha Mwenyezi Mungu matendo yao mabaya. Wa fi hadhihi alaya, na katika aya hii tahdhiru lilmu'minin, ni kutahadharishwa kwa waumini, min akhlaqil munafiqin, kutokana na tabia za wanafiki, Wa af'alihim, na vitendo vyao, kwa sababu wanafiki tabia yao mabakhili, hawatoi. Sasa waumini wanatahadharishwa wasiwe kama na tabia yao wanafiki ya kutokutoa, kuangalia mali na watoto. Wa alla yaltahu bil mali, na kutopumbazika kwa mali, walwaladi, na watoto, an taati llahi, kuacha kumtii Mwenyezi Mungu. Wa alla yaltahu bil mali, kutopumbazika kwa mali, walwaladi, na watoto, an taati llahi, kuacha kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatahadharishwa sisi tusio na tabia kama za wanafiki, kwamba wao kazi yao kufanya ubakhili, kushughulika na mali tu na watoto. Muda wa kuswala umefika, yeye duka afungi, yupo tu anaogopa akifunga labda ataona atapata hasara. Maani alkalimati, maana ya maneno sasa ambayo yaliyotumika kwenye aya hizo tatu. La tulhikum amwalukum wala auladukum, ay la tushghilukum, kusikushughulisheni, amwalukum, mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, hizo zisikushughulisheni. Mkawa nyinyi mkiamka tu mali watoto basi. An dhikrillahi ay an taatillahi, mkaacha kumtii Mwenyezi Mungu, wa ibadatihi, na mkaacha ibada yake Mwenyezi Mungu ya kumwabudia yeye, mina salati wal haji, katika kuswali na kuhiji, wa qiraati alqur'ani, kusoma Qur'ani, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, ibada zinkufunga nako ni katika kumtii nani? Allah. Wa man yaf'al dhalik bi an yaltahiya bilmal, bi an yaltahiya bilmal, kwa kupumbazika na mali. Kwa ndio man yaf'al dhalika, yule atakayefanya hilo, atakalofanya hilo lipi? Bi an yaltahiya bilmal, kwa kupumbazika na nini? Na mali, walwaladi, na watoto, an taati llahi, na kuacha kumtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu atakuwa ni katika wale watu waliopata nini? Pata hasara. Wa anfaqu mimma razaqnakum, ay ba'dha ma razaqnakum, yani baadhi ya vile tulivyokuruzukuni. Ndio maana nikasema ile min ilikuwa pale ni min baadhia, kwa maana kwamba inasema baadhi tu ya vile tulivyokupeni, sio vyote. Hajasema Mungu utoe vyote, kasema tu kichache katika kile Mungu alichokupa ndo umpe yeye. Min qabla an yati ahadakumul maut, ay tati alamatuhu, zitamjia alama zake za kwamba sasa hapa mimi nakufa. Maana inafika pahala binadamu anajijua kwamba hapa mimi nafanyaje? Nakufa. Ndo tati alamatuhu, zinamjia alama zake, wa muqaddimatuhu, na yale mambo ya mwanzo mwanzo ya utangulizi wa kifo, wa muqaddimatuhu, na ule utangulizi wa kifo, waqta al-ihtidhar, ule muda ambao kifo kinahudhuria, kinamfika, anajua kwamba hapa sasa mimi nakufa. Fayaqulu laula akhartani, ay halla amhaltani, kwa nini usinipe muda? Kwa nini usingenipa muda?
Amhaltani.
Amhaltani, kwa nini usingenipa muda? Nipe muda. Mwenyezi Mungu anasemaje? Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Famahilil kafirina, wape muda makafiri.
Amhilhum ruwaida, wape muda kidogo tu, watajua hicho wanachokifanya hapa matokeo yake. Usitaki kuwaapiza, wape muda tu. Muda wenyewe manake pale atakapotokwa na nini? Na roho yake, ndio pale anapokuja kuona kwamba fa asaddaqa ay ukhrij az-zakata was-sadaqat, yani nitoe zaka na sadaka, ndio manake fa asaddaqa, manake ukhriju zakata was-sadaqat, nitoe zaka na sadaka, manake alikuwa atoi huyu. Kwa hiyo nicheleweshe kidogo zile pesa zangu zile nikatoe sadaka, nitoe zaka. Atataka hiyo. Wa akum mina salihin ay atadaraku ma faradtu fihi, yani niyadiriki au niyapate yale niliyoyapitisha ndani ya uhai, minal a'mali saliha, katika matendo mema, fi hayati, katika maisha yangu, yale niliyoyapitisha. Yani kwamba sikuyafanya, sio kuyapitisha kwa maana yani hakuyafanya yale ambayo sikuyafanya ndani ya matendo hayo. Atadaraku, yani niweze kuyadiriki, ma faradtu fihi, yale ambayo niliyoyapitisha ndani ya matendo hayo, yani ambayo niliyapita tu sikuyafanya. Minal a'mali saliha, katika matendo mema, fi hayati, katika maisha yangu, nianze kwenda kuyadiriki niyapate sasa. Maana kama alikuwa atoi zaka, yani arudi tena duniani akatoe nini? Zaka. Mungu hawezi kufanya kitu kama hicho. Sasa hivi wakati uko hapa duniani kwenye mtihani ndio unatakiwa uyafanye hayo. Walan yuakhir Allahu nafsan ay lan yamhal nafsan, Mwenyezi Mungu hatoipa muda nafsi yoyote. Lan yamhal nafsan, Mwenyezi Mungu hatoipa muda nafsi yoyote ile kwamba iendelee kuishi kamwe. Mungu afanye jambo hilo. Idha jaa ajaluha ay waqtu mautiha, pale utakapofika ule muda wa kufa huyo mtu, Mwenyezi Mungu hawezi kutoa tena muda hapo kusema kwamba labda utapata muda uendelee kuishi. Fawaidu ahkam, faida na hukumu zinazopatikana ndani ya aya hizi tatu za Suratul Munafiqun ambazo tulizosoma hapa sasa hivi, kuanzia aya 9 mpaka ya 11. Khalaqa Allahu al-khalqa liibadatihi, amewaumba Mwenyezi Mungu viumbe kwa ajili ya kumwabudia yeye, wa taatihi, na kwa ajili ya kumtii yeye. Kwa hiyo Mungu ameumba kama alivyosema katika surati Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudia mimi. Kwa hiyo khalaqa Allahu al-khalqa liibadatihi wa taatihi, ameumba Mwenyezi Mungu viumbe kwa ajili ya ibada yake na kumtii yeye. Warazakahum al-amwala wal aulada, na amewaruzuku hao viumbe mali na watoto. Fil hayati, mali na watoto, fil hayati, katika maisha, mataatun ni starehe, mataatin ni starehe, wazinati na pambo, ni starehe na mapambo. Fala yajuzu lilinsan, kwa hiyo haijuzu, haifai kwa mwanadamu anyanshaghila biha, kushughulika na mali na watoto, anil hadafi alladhi, kuliacha lengo ambalo tunalikumbuka neno hadafu. Neno hadafu tulisoma kule kwenye Tarika Jadid juzu ya 3 nafikiri. Neno hadafu kama sio kwenye Tarika Jadid, kwenye kile kitabu cha aqida kile mtangulizi pale kuna hadafu. Hadafu ni lengo. Kwa hiyo haijuzu kwa mwanadamu anyanshaghila, kujishughulisha biha, kutafuta mali na watoto, anil hadafi alladhi, kuliacha lengo ambalo khuliqa min ajili, ameumbwa kwa ajili hiyo. Wa huwa ibadatullah, naye ni kumwabudia Mwenyezi Mungu, kaumbwa kwa ajili ya kumwabudia Allah. Hiyo ni khuliqa, usisome khalaqa hapo. Kwa hiyo akaliacha lengo ambalo khuliqa min ajili, ameumbwa kwa ajili ya lengo hilo. Wa huwa ibadatullah, na lengo lenye nalo ni kumwabudia Allah.
Namba mbili, min sifati almunafiqin, miongoni mwa sifa za wanafiki, anna dunya hiya akbaru hamamihim hamihim
Kuna shada au katika nini?
hamu inatokana neno hamu. Kwa anasema min sifati almunafiqin, miongoni mwa sifa za wanafiki, anna dunia, hakika dunia, hiya akbaru hamihim, ndiyo hima yao kubwa, ndiyo hima yao kubwa. Wao ni dunia tu, hawana mbali za kufikiria akhera. Fahum munshaghiluna bil amwali wal auladi, kwa hiyo hao wanafiki ni wenye kushughulika na mali na watoto tu. Munshaghiluna ni wenye kushughulika bil amwali, kwa mali, kutafuta mali yani na watoto basi. Lihadha naha Allahu almu'minin, kwa sababu hii ndiyo amewakataza waumini Mwenyezi Mungu waumini kwamba ni sababu ya kwamba wanafiki wao lengo lao kubwa ni dunia tu, mali basi. Sasa waumini wasiwe hivyo, wanatakiwa dunia kidogo na akhira kidogo, yani iwe kati na kati. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tafuta katika kile ambacho Mwenyezi Mungu akupa hapa duniani uitafute akhira, lakini usisahau fungu lako hapa wapi? Duniani. Kwa hiyo muumini anakuwa ni mwenye kufanya jambo makati na kati, hazidishi la dunia wala apunguzi la wapi? La akhira. An yakunu mithlahum fi dhalika, kuwa mfano wa wanafiki katika jambo hilo la kuwa kushughulika na watoto pamoja na nini? Na mali, wasiwe mfano kama hao wanafiki. Mimma yub'adu al-insan an shuhi wa an iltihai bil mali an ta'ati llahi, miongoni mwa mambo ambayo yatayomweka mbali mwanadamu, yab'adu al-insan, yatakayomweka mbali mwanadamu, ani shuhi, na ubahili, uroho, wa anil tihai bil mali, na kuto kupumbazika na mali, an ta'ati llahi, na kuacha kumtii Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu yatamweka mbali, ya ba'dul insani, yatamweka mbali ani shuhi, kutokana na uroho na ubahili. Siku zote mroho anakuwa ni bahili, yeah. Wa aniltihai bil mali, na kutopumbazika na mali, an ta'ati llahi, na kuacha kumtii Mwenyezi Mungu, an yanfiqa minhu fi sabilillah, ni kuitoa, ni kutoa kutokana na hiyo mali katika njia ya Mwenyezi Mungu. Akitoa hatokuwa bakhili, akitoa hatopumbazika na hiyo mali, akitoa hatoacha kumtii nani? Mwenyezi Mungu. Hafullahi almu'min, anasema hathallahu almu'minina, amewahimiza Mwenyezi Mungu waumini ala al-infaqi fi sabilillah, juu ya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa ikhraja zakati alwajiba, na kutoa zaka ya wajibu. Wa ikhraji zakati alwajiba, wa ikhraji zakati alwajiba, na kutoa zaka ya wajibu. Wa dhakarahum bi umuri tad'uhum, na akawatajia Mwenyezi Mungu hao waumini kwa mambo ambayo tad'uhum ila almusaraa, yanayowaita wao kukimbilia ila alinfaqi, katika kutoa. Wahia, nayo mambo hayo ni Mwenyezi Mungu amewatajia mambo ambayo tad'uhum, yanawaita hao waumini ila almusaraa, kufanya haraka, ila alinfaqi, katika kutoa. Wahia, nayo ni anna Allaha, hakika Allah talaba infaqa alba'd, hakika Mwenyezi Mungu amehitaji kutoa baadhi tu ya kile Kwa hilo jambo la kwanza litamuita mwanadamu muumini kwa haraka kwenda kutoa, kwa sababu kaambiwa atoe sio chote, atoe tu sehemu.
Kwa talaba hapa imekaa kwa maana anahitaji.
Naam.
Talaba.
Anna Allaha talaba, hakika Mwenyezi Mungu ametaka infaqa alba'd, kutoa sehemu tu baadhi ya mali. Walam yatlubul kulla, Mwenyezi Mungu hakutaka atoe mali yote. Qala ta'ala mimma razaqnakum, katika kile ambacho tumekuruzukuni. Ba'u annal mala min Allah, kwamba hakika mali ni ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa alladhi razaqaka, na Mwenyezi Mungu huyo ndiye ambaye amekuruzuku wewe muumini. Wayatlubu minka, na anataka kutoka kwako, antamfika minhu, utoe kutokana na hiyo mali, kwamba mimi ndo nimekupa na mimi ndo nataka ufanyeje, utoe. Wayuthibuka alaihi, na atakulipa wewe muumini Mwenyezi Mungu juu ya mali hiyo, yani juu ya hicho ulichokitoa. Qala ta'ala, kwa hiyo lazima ukimbilie. Qala ta'ala mimma razaqnakum, mimma razaqnakum, kile ulichoruzukiwa, tulichokuruzukeni, tulichokuruzukuni ndio mnatakiwa mkitoe. Jim, anal insana saufa yamutu, hakika mwanadamu punde tu atakufa. Wayatrukul mala, na ataacha mali. Atakufa, mali ataziacha, wala hawezi kuondoka na mali zake. Hata ukitengenezewa kaburi la malumalu linafunguka na maumeme, kuna manini, kila kitu, utaondoka wewe kama wewe, hawezi kukupeleka na mabenzi yako mle, malendi kuruza hakuna. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kabla ya kumfika mmoja wenu umauti. Kwa hiyo kuonyesha mwanadamu atafanyaje? Atakufa. Anal insan, hakika mwanadamu, idha qasara fil infaq, atakapo zembea katika kutoa. Idha qasara fil infaq, hakika mwanadamu pindi atakapozembea katika kutoa, au fil amali, au atakapozembea katika kufanya matendo asalih, matendo mema, saufa yandamu idha jaa almaut, punde tu atajuta utakapomfikia umauti. Anna al-insan, hakika mwanadamu, idha qasara, pindi atakapofanya uzembe, fil infaq, katika kutoa, au fil amali salih, au katika matendo mema, saufa yandam, punde tu atajuta, idha jaa almaut, pale utakapomfika umauti. Mfika umauti lazima atajuta. Wayatlubu al-imhal, na atataka apewe muda, na atataka apewe muda. Wayatlubu al-imhal, na atataka apewe muda, atatafuta muda. Sasa hapa muda nitaupata wapi? Angalau kidogo nikatoe na nini. Walakin lam yumhal, na lakini kamwe hatopewa muda. Walakin lan yumhal, na lakini kamwe hatopewa muda. Qala ta'ala fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, atasema e Mola wangu, lau ungenichelewesha mimi kwa muda kidogo, fa asaddaqa wa akun minas salihin, nikatoa sadaka na nikawa ni katika wale watu wema. Mwenyezi Mungu anasemaje? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ala almu'min, ni wajibu juu ya muumini. Ala almu'min, ni wajibu juu ya muumini. Almubadara, kufanya haraka, kukimbilia, ila al-a'mali saliha, kwenye matendo mema. Ni wajibu juu ya muumini almubadara, kukimbilia, kufanya haraka, ndo mubadara. Ila al-a'mali saliha, kwenda kwenye matendo mema, kabla hululi al-ajali, kabla ya kumfikia ule muda wa kufa, kabla ya kumfikia kushuka. Hululi ni kule kufika, kushuka kwa ule muda. Sasa kufika pale muda wa kufa. Likai la yandam, Ili asijute, ala ma farrata, juu ya kile alichozembea, kilichompita, juu ya kile kilichompita au kile alichokipitisha. Ala ma farrata, juu ya kile alichokipitisha katika matendo yake, asije akajuta. Kwa hiyo atakapokuwa amekimbilia kufanya matendo mema hawezi kujuta, kwa sababu atakuwa amefanya matendo ambayo yatamsaidia yeye mwenyewe. Namba 6, al-ajalu muhaddadatun muqaddaratun, muda wa kuishi duniani una muda ni muda maalum, yani uliowekewa kikomo, ndo muhaddadatun, umewekewa kikomo, mipaka, ndo muhaddadatun, ni wenye kuwekewa mipaka, muqaddaratun, na ni wenye kukadiriwa. La tataakharu, muda huo bwana haucheleweshi, yani hauchelewi huo, kwamba ukifika tu ndio ushafika. Wala tataqaddamu anil maw'id, wala hauwezi kutangulia huo muda kuepukana na ile ahadi kwamba aliyopanga Mungu ukasema ukakwepa, hamna. La, wala tatakadamu anil maw'id, wala hauwezi kutangulia muda kwa ahadi, kuacha ile ahadi kwamba ahadi Mungu kapanga ataishi miaka 20 alafu eti akaishi miaka 21. Ahadi alladhi, ahadi ambayo qadarahu Allahu, ameikadiria Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nafsi yoyote ile haiwezi ikapewa muda wa ziada, kwamba ati ipate muda mwingine kwa ajili iendelee kuishi ifanye yale matendo mema, bali anapaswa kuzingatia hili ili aweze kunufaika kutokana na muda ambao Mwenyezi Mungu amempa.